Rais Donald Trump amekubali kuwa shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID linapaswa kufungwa baada ya bilionea Elon Musk kusema walijadili swala hilo kwa kina na kukubaliana. Kuhusu USAID, nilizungumza na rais kwa undani na alikubaliana kuwa tunapaswa kulifunga, Musk alisema katika mazungumzo ya X Space mapema Jumatatu hii. Musk aliongeza kuwa amethibitisha na Trump mara kadhaa na rais huyo amesisitiza kuwa anataka shirika hilo lifutwe kabisa. Kauli hiyo inakuja baada ya serikali ya Trump kufungia ufadhili wa USAID na kuwaweka wafanyakazi wake kadhaa kwenye likizo ya lazima. Jumapili jioni, kabla ya mazungumzo ya X Spaces, Trump alipoulizwa kuhusu hatma ya USAID, aliwaambia waandishi wa habari, linaendeshwa na kundi la watu waliopoteza mwelekeo na tunawatoa, baada ya hapo tutaamua hatima yake. Kauli hiyo ilikuja baada ya maafisa wawili wa usalama wa USAID kusimamishwa kazi kwa kudaiwa kuwazuia maafisa wa idara ya ufanisi wa serikali DOGE kuingia kwenye mifumo ya shirika hilo. DOGE, ofisi iliyoanzishwa na Musk, ilivamia makao makuu ya USAID ili kupata nyaraka zake, hatua iliyozua wasiwasi mkubwa miongoni mwa maafisa wa shirika hilo. Katika mazungumzo yake ya X Spaces ambayo aliendesha pamoja na Seneta John Earnest na mfanyabiashara Vivek Ramaswamy, Musk alidai kuwa USAID limekuwa likifadhili miradi ya kisiasa ya mrengo wa kushoto duniani kote, baadhi yake zikiwa kinyume na maslahi ya Marekani. USAID sio apple lenye mdudu ndani, bali ni kisanduku kizima cha minyoo, alisema Musk, akifananisha shirika hilo na ufisadi usioweza kurekebishwa. USAID lililoanzishwa mwaka 1961 chini ya Rais John F. Kennedy linasimamia mabilioni ya dola za misaada ya kibinadamu ikiwemo kupambana na umaskini, magonjwa, njaa na majanga ya asili. Pia linahusika na kuimarisha demokrasia kwa kusaidia vyombo vya habari huru na asasi za kiraia. Hata hivyo, maafisa wa serikali ya Trump wamelishutumu kwa kuwa na ajenda za kisiasa zinazopendelea chama cha Democratic, huku maafisa kama Stephen Miller, naibu mkuu wa wafanyakazi wa White House, wakidai kuwa wafanyakazi wa USAID ni wafuasi wa chama hicho kwa asilimia kubwa. Siku ya Jumamosi, tovuti rasmi ya USAID ilifutwa na badala yake ukurasa mpya ukawekwa tovuti ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Akaunti ya X ya shirika hilo pia imeondolewa mtandaoni. Chanzo kimoja kiliambia CNN kuwa idara nzima ya mawasiliano ya USAID imefungiwa nje ya mifumo yake, huku takriban wafanyakazi 60 wa ngazi ya juu wakisimamishwa kazi kwa madai ya kukaidi agizo la Trump la kusitisha misaada ya kigeni kwa siku 90. Baadhi ya maafisa wa USAID akiwemo mkurugenzi wa usalama John Voorhees na naibu wake wamesimamishwa kazi kutokana na hofu kuwa shirika hilo linavunjwa kimakusudi. Wataalamu wa misaada wameonya kuwa hatua hiyo itaathiri kiasi kikubwa maslahi ya Marekani kimataifa, kwani Wizara ya Mambo ya Nje haina uwezo wa kusimamia miradi yote ya maendeleo ya USAID. Tunapoteza chombo muhimu sana cha diplomasia ya Marekani. Hii ni sawa na kupigana vita huku tukiwa tumefunga mkono mmoja nyuma mgongo, afisa mmoja wa zamani wa USAID alisema kwa masharti ya kutotajwa jina. Jumapili, baada ya ripoti ya CNN kuhusu mgogoro huo, Musk alitoa tamko kali kupitia X. USAID ni shirika la kihalifu, wakati wa kufa kwake umefika.
Kila siku inaanza na safari.
Oya, kwa Lumumba Kariakoo. Kariakoo moja sasa tuondoke.
Lakini je, safari yako inaweza kukuletea ndoto kubwa zaidi? Kuwa mshindi wa zawadi ya ndoto zako kila unapoagiza na kusafirisha mzigo wako na Silent Ocean, unaingia kwenye nafasi ya kushinda gari mpya kabisa, Toyota Harrier Anaconda.
Dada, fungua nauli.
Wakati unapoanza kuamini, ndoto inaweza kukurudisha kwenye uhalisia. Je, umechukua hatua? Umeagiza. Maisha yako na biashara yako vinaweza kubadilika kwa agizo moja tu. Weka oda yako leo na safirisha na Silent Ocean. Ukiagiza hujapoteza.
Hello? Yes, mizigo yangu iende pale pale. Go down the silent ocean.
Tunasafirisha biashara yako, tunatimiza ndoto zako. Agiza, safirisha na shinda. Vigezo na masharti kuzingatiwa.